Tumaini ujambo na karibu mtazamaji wa MATIYA TV katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 tayari Ligi Kuu Tanzania Bara imeshaweza kufunguliwa na mechi kadhaa zikaweza kupigwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, ikiwa ni miongoni mwa wanajangwani Dar es Salaam Young Africans ambao wameshaweza kuchuana dhidi ya Tanzania Prisons na mchezo dakika 90 zikamilika wakiweza kupimana nguvu kwa kufungana goli 1-1 na hivyo kila mmoja akaweza kujinyakulia pointi moja moja. Mchezo mwingine ambao umeshaweza kupigwa tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 ikiwa ni wekundu wa Msimbazi Simba wakiweza kuchuana dhidi ya IFFC ya jijini Mbeya ambayo imeshaweza kupanda daraja katika msimu huu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2020 2021. Dakika 90 zikaweza kutamatika na tukaweza kushuhudia kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kuondoka na ushindi wa goli 2-1 na hivyo kuweza kujinyakulia pointi tatu muhimu zaidi ambazo zimeshaweza kuweka katika nafasi nzuri kunako Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Lakini leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kuna mchezo wa KMC dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao umeshaweza kupigwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zimeshaweza kutamatika na tukaweza kushuhudia kuwa tayari klabu ya KMC leo Septemba 7 imeweza kuibuka na ushindi mabao 4-0 mbele ya Mbeya City kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulioweza kuchezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo wa leo umeshaweza kukusanya mabao mengi kuliko mechi zote zilizoweza kuchezwa jana Septemba 6, ambapo pazia la Ligi Kuu Tanzania Bara tayari limeshaweza kufunguliwa. Mabao ya KMC yalipachikwa kimya dakika 27 kupitia kwa Israel, dakika 27 akimalizia pasi ya Emmanuel Mvuyekure. Bao la pili lilipachikwa dakika ya 39 na Hassan Kabunda kwa pasi ya Israel na kuwafanya KMC kwenda mapumziko akiwa mbele kwa mabao 2-0. Kipindi cha pili KMC waliendeleza moto ambapo dakika ya 57 Abdul Hilali alipachika bao la tatu kwa pasi ya David Bryson na msumari wa mwisho ulipachikwa na Paul Peter dakika ya 74 kwa pasi ya Kabunda. Kabunda na Israel wametoka leo uwanja wa Uhuru ambapo wote wamefunga bao moja moja sawa na idadi ya pasi ambazo wameshaweza kuisaidia timu yao. Mtazamaji wa MATIYA TV, ndivyo jinsi ilivyoweza kujiri katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambapo klabu ya KMC leo Septemba 7 imeweza kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Mbeya City kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa katika uwanja wa Uhuru na hivyo kuweza kujikusanyia pointi tatu muhimu zaidi na kuweza kuifanya ikiwa kileleni zaidi mwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuwa na magoli mengi zaidi. Lakini tukikumbuka kuwa jana wanajangwani Dar es Salaam Young Africans waliweza kupimana nguvu kwa goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons na wekundu wa Msimbazi Simba nao wakaweza kuondoka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya IFFC ya jijini Mbeya ambayo imeshaweza kupanda daraja katika msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Hii ni Sports Power ya MATIYA TV na mimi ni John Heka. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.